Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ziada rahma na amani ziminikie na zimwendee alipolala wa mwisho wa mitume, kiongozi wa umma Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, siku hii kubwa kabisa mnamo tarehe 21 tumeweza kuwapokea Sheikh wetu Sheikh Abubakar Misigaro pamoja na ndugu yetu mtangazaji kutoka Al-Huda TV Burundi Hamza Mahane. Alhamdulillah, kwa muono na macho yetu ambayo ni ya kawaida tunaona kwamba umefika kwa usalama, lakini moja kwa moja mimi ni muulize Sheikh wetu Sheikh Abubakar Misigaro atuweze kutujuza ni vipi ambavyo msafara ulikuwa na wanajisikia aje kuwasili katika uwanja wa ndege huyu wa Melchior Ndadaye jijini Bujumbura hapa Burundi na kufika hapa Burundi. Msafara ulikuwa vipi na mapokezi yalikuwa aje kuanzia Cape Town mpaka hapa? Hivyo insha Allah tumkaribishe Sheikh wetu Sheikh Abubakar Misigaro, fatafadhal mashkuran mahjura.
Bismillah ala barakatillah. Nafsu tahinnu ila maskhati rasiha. Kawaida nafsi huwaga inakumbuka huko ambako ilikozalika. Kwa hiyo kwa kweli tuna shauku na tulikuwa na kumbukumbu kubwa za nchi yetu ambayo iliyotuzaa. Ama safari min haythu al-umum ilikuwa nzuri, walillahi alhamd, kana safaran maimuna, na ilikuwa yenye baraka. Naam.
Naam, alhamdulillah tumeweza kupata kufahamu kwamba msafara ulikuwa mzuri na wameweza kufika kwa usalama, lakini ni Sheikh Abubakar Misigaro ambaye tumemzoea kumuona kwamba anasafiri sana na katika misafara hii ameizoea sana kuliko ndugu yetu Bwana Hamza. Yeye kama yeye anaweza katujuza katika maneno machache sana msafara ulikuwa vipi na kiafya, naona kama vile anafanana amechoka choka kivile.
Ni kweli msafara ulikuwa mrefu tofauti na misafara mingi ambayo niliyoipitia hapo kabla.
Bwana Hamza. Naam.
Maana tulianzia mwisho wa Afrika kisha tukaenda tena tukaipita Burundi, tukaenda kule Addis, pia tumerudi. Kwa hiyo ulikuwa ni msafara mrefu kwa ufupi, na ulikuwa kidogo kuna uchovu, lakini min haythu alfawaid ulikuwa ni wenye faida kubwa sana kwangu au kwa mwenzangu Hamza, kwa sababu tulisoma, tukajua, tukatambua, tukawaelewa watu ya kuwa wanaweza kutofautiana min haythu almakani wa zaman.
Naam. Naam.
Naam.
Naam. Bwana Hamza aweze kutuambia katika msafara wake na msafara huyu ambao amekwenda kwa niaba ya kuwakilisha TV ambazo zinapatikana Bujumbura, Burundi. Msafara ulikuwa vipi kivyako ndugu yetu Bwana Hamza? Na Allah kulipe kila la kheri kwa kutuwakilisha vyema, na Allah kubarikie katika kazi zako, katika mambo yako yote ambayo utakayoyafanya. Unafanana kama umechoka choka, ndio maana nimependa nikuulize swali hili. Karibu.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Safari nilivyokuwa naitegemea sio ndo namna nilivyoikuta, kama alivyosema mwenzangu kwamba ni safari ambayo tumeenda pia kujifunza, kwa sababu kila safari ni kujifunza. Uzuri wa TV zetu tayari zishatangulia kabla sisi hatujafika. Kwa hiyo nimekutana kwamba hizi kazi ambazo tunazozifanya thamani yake ni kubwa sana nje. Mapokezi namna yalivyokuwa ya poti pale Cape Town na namna mazingira yote gisi yalivyotuwekea. Mimi niombe kwamba wote ambao tunaoshirikiana nao katika TV mbalimbali na mwitikio wenu katika hii siku ya leo ulikuwa ni mkubwa sana na unapendeza pia, na ndio maana nimetumia ile mithali kwamba mwenye kwao hutunzwa. Kwa kweli tukushukuruni kwanza katika hilo, mmesaminisha kile ambacho nilichokwenda kukuwakilisheni, na ndio maana katika tunzo ambao walioitoa kama TV haikuandikwa Al-Huda tu peke yake, kwa sababu kama ningelikuwa mbinafsi ningesema kwamba wekeni Al-Huda tu peke yake, na waliponiambia basi tuweke hata logo ya Al-Huda. Ukitazama katika ile tunzo nimekataa hata logo rasmi isiingii, zimeandikwa TV zote, nikiwa na imani kwamba baada yangu kuna wengine wanaweza wakayafanya haya ambayo mimi nayafanya.
Naam. Tumeweza kuwaona na katika msafara huyu sawa na interview ambayo mara ya mwisho mmeifanya katika uwanja wa ndege pale Cape Town. Imeonekana kwamba msafara huyu ulikuwa na watu ambao walikuwa wanaofuatilia kiuhakika na watu ambao walikuwa karibu sana na nyie. Neno moja kwao wale watu ambao waliweza kuwa karibu sana na nyie. Tumemsikia Hamza Mahane ameweza kusema na kutoa neno na kuwashukuru vya dhati kabisa. Hivyo tuweze kupata neno kwa hao, kwa Sheikh wetu Sheikh mpendwa Sheikh Abubakar Misigaro, kisha Bwana Hamza insha Allah ataweza kuunga.
Ningependa tu kusema neno hili ya kwamba wale watu Mwenyezi Mungu ikhtarahumullah, aliwachagua watetee sunna na wafishe katika sunna. Ni watu wema wakiongozwa na Sheikh Abdul Hamid ambaye yuko hivi sasa Cape Town, na mwenzake ambaye ni Mchina Pia na wengine ambao sikuwataja majina kama Saidi na Mianda na wengine. Watu wema wanataka haki, japokuwa saqiluna wanakuwa wadogo kwa nyakati, lakini bado wako wanapambana na sunna. Maana ukipambana na sunna ili kuondoa bid'a ni vita ambayo ni kubwa. Kwa Mwenyezi Mungu wathibitishe waweze kushinda. Wallahu ta'ala alam.
Bwana Hamza,
Mimi binafsi ni sitokuwa na mengi sana kwa sababu hii safari kwangu mimi ilikuwa ni safari ya kujifunza, kwa sababu nimepata nafasi kubwa sana nzuri ya kusafiri na Sheikh Abubakar Misigaro. Ukitazama sisi tumeenda mpaka kutazama mwisho wa Afrika. Kwa safari yetu tulikuwa pamoja, nimepata nasaha nyingi sana kwake na namna tulivyokuwa katika ndege tukiwa tuko angani huko. Nimekuwa na jinsi kwamba utafikiri tunatoka hija, kwa sababu ibada namna tulivyokuwa tunazipeleka mle mpaka watu walikuwa wanatushangaa. Lakini kwa wenzetu ambao tumewaacha kule basi watambue kwamba Hamza Mahane na Sheikh wetu kwamba tumewasili nyumbani, tumewasili katika ardhi ya nyumbani, na tutaendelea pia kukumbuka wema wao, na pale ambapo pengine tutakuwa tumekosea kama binadamu pia waweze kutuswame, lakini tuna mengi makubwa na mazuri yatakuja kuthibitisha katika yale ambayo tulioshirikiana nao.
nikiunga moja kwa moja kwa swali ambalo Sheikh wetu Sheikh Abubakar Misigaro ameweza kujibu, ni swala ambalo ni nyeti kabisa, kupambana na bid'a na kuitetea sunna. Ningependa kumuomba kaka yetu ama ndugu yetu Bwana Hamza Mahane aweze kusahihisha katika hili, maana tumeona mitandaoni watu wanakritike sana, watu wanasema kwamba Al-Huda inasapoti bid'a mpaka kukaribisha mashekhe wengine wanasema kwamba ni mashekhe ni wa bid'a, mpaka wengine kufikia kuiita Al-Huda kwamba ni Ad-Dalalu TV. Bwana Hamza Mahane, wewe kama vile kutoka Al-Huda TV na ambaye upo pamoja na Sheikh Abubakar Misigaro, mnaitetea haki na mnaitetea sunna na kupinga bid'a, nini ambalo unaweza kusema kuhusiana na hili?
Mimi kwanza niseme hilo kwamba Al-Huda inawakumbatia watu wa bid'a. Ili ni cover ambayo inatengenezwa kwa ajili ya kuweza kunitoa kwenye ramani, kwa sababu kila mwenye neema hufitiniwa. Kwa sababu kabla sijafika hapa kuna mtu aliweza kunisema. Kwa namna nilivyofika hapa lazima nitakutana na changamoto nyingi sana, na ili uonekane kwamba kazi ambayo unaifanya umekomaa vizuri sawasawa, na lazima ukutane na changamoto hizi. Lakini pia hao ambao wanaosema tusiwachukulie kwa kama ni maadui, pengine na saa zao pia tunaweza tukazitazama na kuzichungulia. Sio kila anayekutukana na kuwa ni mbaya wako. Huyu ambaye anayekusema, anayekuongoza pia ni nafasi nzuri sana. Lakini iliweke sawa kwamba Al-Huda haimkumbatii mtu wa bid'a kama namna taratibu na zinavyotengeneza. Al-Huda anaongea mpaka na Wakristo, ambao Mkristo yeye anasimama na Biblia na anasema Yesu ni Mungu. Huu vipi naye? Mbona huko hawajapasema? Na ndo anakataa kabisa Allah afai, anakataa Muhammad afai. Lakini sisi tunatambaza pale hoja za mihadhara. Na siku zote pia kabla mvua haijanyesha huwezi kuona sehemu ambapo panavuja. Kama shekhe anapata nafasi pia ya kujua hapa na hapa kuna makosa, ni kwa sababu video lazima zioneshe zile itilafu. Kwa hiyo bila zile video haiwezi, na mtu yoyote ajiweke kwenye mawazo kwamba Al-Huda ni mwongozo wa jamii, na mimi ninatoa ofa kabisa na ninatoa nafasi kwa yote mwenye anahitaji pia tushirikiane. Kabla mi video sijaipandisha, ianzie kwake yeye, aikague, aione imekaa katika maadili yaliyokuwa nzuri, akiniambia irushe, basi mimi nitakuwa nimeirusha. Lakini moja kwa moja ni alivyoingia ndugu yetu huyu Aweso, na ndio mimi nadhani ndio target kubwa ya watu kwamba shekhe anasema kwamba Allah yuko mahala pote, Allah nini, mazingira yamekaa katika namna hiyo, kwa namna nilivyomshuti. Sio mara ya kwanza, na nimepata nafasi ya kumwambia shekhe, unajua sisi vijana kwa namna tunavyofanya kazi, watu wanatutazama leo, hawatutazami kesho. Nimesema kwamba shekhe baada ya miaka 10 Sheikh Abubakar Misigaro hatakuwa hapa tena. Sheikh Jamal Swaleh baada ya miaka 10 hatakuwa pale, bi maana umri utakuwa umekwenda. Sasa sisi vijana mmetuandaa vipi katika kuweza kupambana na hayo? Mmetupa semina gani ili kuweza kujua kwamba huyu ni wa bid'a, huyu ni wa sunna? Ili tujue kwamba huyu ni wa bid'a, huyu ni wa sunna, inahitaji muda maalumu kukalishwa chini, kupewa semina. Lakini mtatupa kazi, kwa sababu leo utanambia huyu hafai, mbona mko naye katika baraza? Huyu mbona hafai, mbona mko naye katika vikao? Kwa sisi mnatubebesha mzigo ambao kwa sababu tunaonekana kwenye jamii. Mnavyokaa mnatengeneza taratibu zenu za jamii, labda za maujaji, labda za kuitengeneza. Mle mwenyewe tunakuja kujitana mngaliki pamoja. Wakishatengana sisi tutajua ala wale wale, lakini kabla hawajatengana wao kwanza huko Sisi watatupa mzigo usiokuwa wa kwetu, wamalizane wao kwanza huko, wakishamalizana huko sisi tutatambaa vizuri.
Na pia ningependa kuongeza kitu kimoja. Kwa nyakati hizi kuna haja ya kuwa na tahlia na tasfia ili kupambanua mchanga, maana kuna watu ambao wamejificha kwenye kimvuli cha sunna, wa hum mubtadiuna aslan, na ilhali ni watu wa bid'a. Lakini insha Allah siku za usoni zitakwenda zinapambanua baadhi ya mambo ambayo yaliyojificha. A'udhu billahi minash shaitani rajim, kadhalika nusarrifu alayati walitastabina sabilul mujrimin. Mwenyezi Mungu huwaga anabadili mambo na kuleta mengine ili njia za waovu zipambanuke ziwe wazi. Wallahu ta'ala alam.
Swali.
La mwisho ningesema tu natoa shukrani za dhati kwa shirika la Kariakoo ambalo liliowezesha huyu msafara kwa pasenti nyingi, japokuwa kuna wengine pia walionekana wamesimamia msafara huyo kama msikiti au Masjid Muzdalifa, na wao pia natoa shukrani kwao. Mwenyezi Mungu awalipe mema mazuri hapa duniani na siku ya mwisho insha Allah. Naam.
Naam, Sheikh Abubakar Misigharo, swali moja kwako. Tumezoea kukuona unafanya misafara mingi na misafara ambayo ulikuwa unaifanya hapa kuwepo labda ushirika wa kusema kushirikiana na TV fulani katika TV ambazo zinapatikana Bujumbura ama hapa Burundi. Lakini katika msafara huyu tumekuona umeshirikiana na TV. Lengo hasa kubwa kufanya hivi ilikuwa ni nini?
Mimi mara nyingi sio mtu napenda kuonekana, na mara nyingi hata kwenye darsa nasema hata kama watu watakuwa nitawakosa wote, lakini Mungu akawa ameniridhia, itakuwa ni malengo yangu makubwa. Falaitaka tahlu wal hayatu mariratun walaitaka tarda wal anamu ghidabu idha sahha minka alwuddu falkullu hayyinun wa kullu alladhi fawqa turabi turabu. Maneno napenda kuyakariri kwenye madarasa, kwa sipendi kuonekana, lakini madama tulikuwa na mwenzangu na wale walikuwa wameshatuandalia huyu msafara, ililazimika tutumike wote, tuambatane wote, kwa sababu ilikuwa ni njia moja, ni njia ambayo wao waliitaka iwe hivyo. Walillahi alhamdu wal minna. Naam.
Naam shehe wangu, swala moja tu la mwisho. Umeondoka katika nchi ya Burundi ikiwa ni miongoni mwa wale ambao wanapambana na kufanya juhudi ili sunna iweze kutawala, sunna iweze kutekelezwa. Vipi hali ya ndugu zetu wa South Africa kunako sunna?
Ndugu zetu wa South Africa wengi kabisa wameelewa baada ya kuwa kuna uchafu mwingi ambao ulikuwa umeshapandikizwa kule South Africa. Kuna watu walitangulia hapo, baadhi, sikusema wote, baadhi walitangulia, walifanya mambo ambayo hayamridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama kuweka kuwaomba watu mapesa, kuwafanyia vitu ambavyo, kuwasomea watu maji eti yatawawezesha kuzaa kwa muda maalumu, mfano miaka 3 4, lakini yote hayakuwa hivyo. Walizaa kama mbuzi wale watu, na ilhali walifanyiwa hivyo, na hao ambao waliwafanyia hivyo wako hai, wanazungumza na wanasikika kwenye manabir. Na haya yote siku za usoni tutakwenda kuyaweka wazi. Sina tabia ya kuficha maovu, na pia sina tabia ya kumchelea mtu katika itikadi sahihi. Akigonga itikadi sahihi tutakwenda naye huko huko, na watu wa South Africa wanajua hilo jambo, wanajua hilo jambo. Na ni kwa mara ya kwanza, illa mtakhuni dhakira, tuliswali laidi ambayo inaafikiana na ruya na muonekano wa mwezi, sumu liruyatihi, msaumu kwa kuona mwezi na mfuturu kwa kuona mwezi, kwa mara ya kwanza kabisa. Japokuwa almurtazaka walikuwa nadhani kuwa tutasalisha laidi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuwa au sheria haijaruhusu kitu kama hicho. Walingoja kitu kama hicho, lakini haikuwezekana. Tulisali kwa sababu na mwezi pale pale ulionekana, na nchi jirani za South Africa ulionekana, na nchi nyingi duniani zilionekana, kama Tanzania ulionekana, kama Tanzania na Burundi, nafasi nyingi. Walillahi alhamdu, tukasali swala ya laidi ya kisuna tofauti na jinsi walivyokuwa. Ni hatua tulipiga, watu waliweza kutambua haqaiqul umur, wa hakika wa mambo na uhalisia wake. Naam,
Katika maneno machache sana Sheikh, katika yale ambayo yalikuwa mwapeleka kule kila siku kutetea sunna na kuipinga bid'a, katika maneno machache na muono wenu na ambapo mmeweza kukaa na watu kuongea nao, mnaona kama vile malengo ama yale ambayo yalikuwa mwapeleka yameweza?
yamefaulu 99%. Na nilikuwa naomba hata kwa mara nyingine nitakwenda kuwaona wale ambao wako kwenye labda kundi lingine, nitakwenda kuwaona walete hoja zao.
Kama zipo tuzijadili tuone, kwa sababu Ibn Abbas aliweza kuwajadili wale watu kama watakubali kitu kama hicho. Wallahu ta'ala alam.
Neno moja kwa Bwana Hamza Mahane ambaye ni mwakilishi wa TV zote ambazo zinapatikana jijini Bujumbura, Burundi, ambaye alikuwa katika mji wa Cape Town huko South Africa. Neno moja kwa TV zetu na yoyote ambaye anatufuata katika TV zetu ambazo ziko hapa katika hii siku.
Neno langu limoja, watu wasituchonganishe, kwa sababu tusipokuwa makini watu wanaweza wakatuchonganisha na tukajikutana tunapoteza yale malengo tuliyokuwa nayo. Mmekubali kuja kukaa nasi katika jua hili la saa 7 kwa mapenzi yenu makubwa sana ambayo mlioweza kuyafanya. Kwa huu mshikamano mmoja wenu, nguvu zetu tukiziweka sehemu moja tunaweza tukapambana na mengi sana. Nimemwomba wakati tunakaribia kufika tungali angani, nikamwambia Sheikh Abubakar Misigaro, na ili nitaomba mumdai. Nitaomba mumdai mpaka tulifanikishe. Akikataa si tuliandae alafu tumwalike. Mimi nimemuomba kwamba iandaliwe semina ya vijana, kwa sababu sisi vijana ndo tunakutana na mambo mengi sana. Sisi vijana tunakuwa katika mazingira tofauti tofauti, haswa hususan ya kimaisha. Leo hii kuna talenti zetu ambazo mlizokuwa nazo nyinyi kama kameramani. Unaweza ukamaliza leo umemchukua hapa Sheikh Abubakar Misigaro, kesho tunakuona huko kwenye kitchen dawa. Watu watasema huyu naye vipi, mbona hana msimamo? Kumbe maskini ya Mungu shimo lako linahitaji pia ujikwamue na wewe kwenye matatizo. Sasa mimi nimeomba nikamwambia Sheikh Abu kwamba tuandaliwe semina ya vijana tu ambao ni wa TV online pamoja na vijana tu wote, waje watuelekeze mifumo ya kutumika katika dini. Mtu wa bida utamjua kwa dalili gani? Bida tunapambana nayo katika misingi gani? Yani tuchorewe ramani, tujue tunatoka wapi tunaenda wapi. Wakitutengenezea mifumo kama hii tunaweza tukafaulu, lakini kama hili litakuwa lijapatikana watatugawa watu, na watu wasije wakatugawa. Unaweza ukakosea leo mmoja katika TV zetu, isiwe ndio kupaza sauti, watu wakumbuke angalau na wema mchache ambao tunaufanya. Tumefanya mengi makubwa. Nikupe mfano, mimi nilikuwa na shehe kule, tulitoa mavideo ya ajabu. Ndio laidi ya kwanza umeiona kama Bujumbura nimeihamisha kule, mtoto amepiga Kiingereza kizuri, nimemwandaa bimaana Bujumbura nimeibeba kule. Umemwona nani hata alisema mashallah? Hata huyu, hata mmoja, hata kwenye status yake akisema he, mashallah, sasa Alhuda mashallah, hata huyu. Lakini watu wasisubiri kwamba mpaka uteree. Sisi sio malaika, na mimi nishalisema hilo, hatuwezi tukakaa kama malaika eti hatutakoseaga. Pale ambapo tutakavokosea watu waweze kutuelekeza. Uzuri Sheikh Abubakar Misigaro ni mzazi wa sisi wote, asilimia kubwa sote tuliokuwa hapa na maattestation yetu ya reconnaissance, ukiangalia chimbuko unakutana ni Sheikh Abubakar Misigaro ndo katupambania kwa asilimia kubwa sana. Mara yangu ya kwanza mimi kutangaza kumhoji shekhe alikuwa ni Sheikh Abubakar Misigaro. Nilikuwa natumika katika redio ya Kikristo ambapo mziki unapigwa, lakini Sheikh Abubakar Misigaro ametengeneza njia zilizokuwa nzuri sana. Watu wasitutizami kwa njia moja, tukikosea manamba yetu ya WhatsApp yako wazi, ofisi zetu ziko wazi. Ikishindikana sisi hatunaga ukaidi. Asije akwambia Hamza ni mkaidi, Shamsudini ni wakaidi, sijui Al-Amnu ni wakaidi, sijui Amigo ni wakaidi. Hakuna mkaidi katika hizi kazi. Watu watufate pale ambapo tutakapokosea ili tufike salama pamoja kwa Mola wetu. Mimi nishukuru katika haya na wanafunzi zangu mmewaona walikuja pia wamepata mwamko mzuri na tunaendelea pia kuwalea. Ukitazama hawa wana madrasa wako hapa, mwalimu wa hawa ni mwanafunzi wa Sheikh Abubakar Misigaro. Angalia gisi kizazi kinavyokwenda, yani anavyotoka pale mahadi pale, ile elimu anayoipata ndo anakuja anawaletea hawa hapa. Sasa kumbe haya mambo yanahitaji support iliyokuwa kubwa, na Mungu atubariki.
Na moja kwa moja nimalize kwa kuwashukuru wote wawili ambao walikwenda kutuwakilisha na kupigana na bid'a na kuitetea sunna. Allah walipe kila la kheri. Allah aweke wepesi katika mambo yenu. Kila ambalo mtaligusa shekhe ligusike, na kila ambapo Allah ameweka uzito akuwekeeni wepesi na akurudisheni salama katika familia zenu.
Amina. Amina.
Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.